Yes, bana, moja kati ya nyimbo ambazo zimefanya vizuri sana kipindi cha mwezi wa tatu, mwezi wa nne hapa ni Aluta yake Masauti. Ni ngoma ambayo imepata challenges nyingi sana. Ukienda pale TikTok pia utakuta kwamba madansa wengi sana wameweza kufanya challenges nyingi sana. Kwa hiyo ni ngoma kubwa kwa Masauti Kenyan Boy. Mwaka anaendelea kufanyia vizuri kwenye upande wa muziki, vitu kama hivyo. Sasa bana, jana mshikaji katangaza kwamba Aluta Remix inakuja na ameshirikisha msanii. Sasa akataka watu wa guess msanii nani, lakini pale kwenye kuandika kwenye Instagram yake aliongeza zile emoji za ndege zikiwa zinapaa, kumaanisha kwamba iko labo bana, mshikaji amevuka boda, yani kwamba hajashirikisha msanii wa hapa nchini Kenya. Kwa hiyo tuko hapa kujadili tuone kwamba ni msanii gani ambaye Masauti Kenyan Boy huende kama ameweza kumshirikisha kwenye Aluta Remix tu kama hivyo. Ukiangalia wiki jana kuna wasanii watatu ambao walimpongeza sana Masauti kutokana na kazi yake mpya hiyo ambayo inaitwa Aluta of course, na mmoja wa wasanii ni Khaligraph Jones kutokea nchini Kenya. Kwa hiyo tunampiga X kutokana na kwamba aliandika pale zile emoji ama alama za ndege kwamba mshikaji amevuka boda. Kwa hiyo OG ni hapa nchini Kenya, kwa hiyo moja kwa moja tunasema kwamba hayupo kwenye collab. Msanii mwingine ni Mario kutokea Tanzania, pia aliweza kumpongeza Masauti Kenyan Boy kwamba mshikaji amefanya poa kabisa, na msanii mwingine pia ni Mbosso Khan Mushedede. Kwa hiyo bana, tuangalie hapa kati ya hawa wawili ambao wamebakia hapa, kwa sababu tumesema kwamba OG hayupo kutokana kwamba mshikaji aliweka alama kwamba amevuka boda. Kwa hiyo ukija kwa Mario hatujaona ukaribu sana, japo amempongeza, but hatujaona ukaribu sana wa Mario na Masauti kutokea before, but Mbosso at least yes, tunaweza tukasema hivyo. Lakini pia ukiangalia Mbosso as we speak ni kwamba mshikaji yupo Kenya. Jana tumeona kwenye zile tuzo za Africa Arts Entertainment Awards mshikaji ameshinda tuzo hizo, na kuna wasanii wengine kama kina Barnaba pia amekuwa winners kwenye tuzo hizo. Kwa hivyo yupo Kenya, huenda kawa pengine wameshakutana. Tumemwona Mbosso pia na kina William Tuva na kina Don Tawamo, vitu kama hivyo, tajiri wa moyo. Yes, kwa hiyo Mbosso yuko Kenya, huenda kawa probably akiwa nchini Kenya right now amekutana Masauti, na Masauti yuko hapa hapa Nairobi. Kwa hivyo huenda kawa amekutana wakafanya hiyo remix. We never know, but ni kwenye guessing power ya kwetu. Na ukiangalia pia vibe la Mario na Mbosso kwa Masauti, tunacheki kwamba kwenye kublend chemistry yao pale tunakubali sana Mbosso pale moja kwa moja tu. Unaona bana, sababu yeah, so unajua bana wanaendana kwa namna moja au nyingine, vitu kama hivyo. Alafu Mbosso ni mwepesi fulani hivi katika kufanya muziki kama hii bana, au sio bana? Alafu as you know kwamba mshikaji ametoka Wasafi, kwa hivyo bila shaka anataka kukam na ngoma kali kubwa ambayo kikweli itamweka sehemu, yani kuona kwamba yes, mshikaji anaonekana na maintain kwenye muziki wake, vitu kama hivyo. So akifanya collab na Masauti kutoka hapa nchini Kenya, bila shaka watu watamuelewa sana na itakuwa ni moja kati ya kazi ambayo washikaji itawaweka sehemu fulani juu. So kwa wewe mtazamaji, msikilizaji, niambie comment yako hapo chini, uniambie kwamba unahisi ni Mario au ni Masauti au ni nani labda ambaye ameweza kumshirikisha kwenye Aluta Remix. Tupie comment yako hapo chini ya comment section. Mimi naitwa Captain Nyota, of course unaicheki Captain Nyota TV kupitia YouTube channel ya kwetu Captain Nyota TV, subscribe, lakini pia nifuatilie kupitia mitandao binafsi ya kijamii TikTok, Instagram, Facebook, Twitter ni Captain Nyota TV. Tupia comment yako hapo, niambie unahisi ni nani ndo nani ameshirikishwa kwenye Aluta Remix. Mimi naitwa Captain Nyota, bye for now.
Hey, yo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.